Cha kwanza sina tofauti sana, lakini inawezekana utofauti wetu ni target. Napenda kusema katika target, watu kila mtu ana target yake. Kwenye kufanya biashara kila mtu ana malengo yake. Mimi mziki nina target yangu. Kuna mwingine anatafuta labda apate fan base tu ya kuweza kumfurahisha ajulikane. Kuna mwingine anatafuta biashara, lakini mimi muziki kwangu ni biashara na pia ni kitu ambacho nakipenda sana. Nafanya kama watu wanavyoenda kufanya starehe zingine. Mimi mziki kwangu ni starehe, ndio maana unasikia hata nikiwa ninaimba na enjoy mimi mwenyewe.
Sawa, EP yako ina track 6. Track gani ambayo kwako unaikubali sana na wakati unaiandika ulikuwa katika yani mood gani tuseme au moment gani?
Track zote ni kali, lakini mimi ngoma ninayoipenda kwenye EP yangu inaitwa Nimedata. Nimedata ni ngoma fulani ambayo nilikuwa ninatoka Bujumbura narudi Bongo, au sio? Nikiwa kwenye flight nilikutana na mtoto mzuri. Unajua kupenda imeumbiwa kila mtu, au sio? Nilimpenda mtu lakini nisijue nakutana naye wapi. Ile check in tulikuwa wote, check out tulikuwa wote, lakini baada ya pale sikumuona tena. Kwa hiyo ni story ambayo ulikuwa ukiwaambia washikaji hawaamini kwa sababu wanajua mimi ni mtu wa story nyingi.
Umemtambulisha baby mama wako na tunajua kabisa kwamba tarehe 26 tunaenda kutoa, kama sio tumeshatoa mahali tunataka tufunge ndoa. Akisikia hii story au tayari story anaijua?
Haijui, lakini akijua nahisi atajivunia, atajua kwamba mtu aliye naye kumbe pia ana hisia za binadamu. Maana hisia moja ya binadamu ni kupenda. Kwa hiyo kama nimeweza kupenda na yeye nampenda, kwa hiyo haizuii ukimpenda yeye usipende wengine. Inawezekana umewapenda kama watu umeona wamekuvutia, iza wamevaa vizuri, wana kimo kizuri au muonekano mzuri. Sio kwamba kila unayempenda unahitaji kukaa naye.
Album, mini EP yako inaitwa Mei 26 na ukasema kama ni siku yako kuzaliwa, lakini pia ni siku yako ambayo wewe unakwenda kutoa mahari, kama si kama ndio ulitoa mahari. Je, kuna wimbo ambao unahusiana labda na mke wako kwa sababu pia inamhusu?
Hapana, hamna nyimbo inayomhusu mke wangu wala mchumba wangu, kwa sababu mimi nafanya mziki kwa ajili ya watu, sifanyi kwa ajili ya familia yangu. Mimi mziki wangu ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo nastarajii kuimba nyimbo kwa ajili ya mtu mmoja. Mimi naimba kwa ajili ya jamii.
Nje na kwenye siku ya leo ambayo umeweza kulaunch EP yako, sehemu zipi ambazo watu wanaweza wakazipata, labda wale ambao wapo nje ya Mwanza mitandaoni wanaweza wakazipata wapi?
Kuanzia kesho zitakuwepo Boomplay, zitakuwepo Audiomack, na pia ukifuatilia akaunti yangu ya Instagram kama Gflavor Mlexonia, akaunti ya Lexonia TZ, unaweza ukapata details zote kuhusu wapi unaipata EP na wapi unaweza ukaisikiliza kwa raha.
Sawa, tumeona leo katika uzinduzi wako wa EP wasanii wengi wamekuja, ni kwamba wanakusupport. Ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwa wasanii hasa wa kanda ya Ziwa, napenda kuwaaminisha kitu kimoja kwamba inawezekana kutokea Mwanza kwenda duniani. Yaani mfano wangu waga ni rahisi kabisa kwamba dhahabu ipo chini ya ardhi, watu wanachimba kuifuata, lakini mawe yako juu. Kwa nini watu hawachukui mawe yaliyo juu wanachimba kutafuta dhahabu? Dhahabu ni product. Kwa hiyo unaweza kwenda sehemu yoyote lakini usiwe na product. Kwa hiyo inawezekana kutokea Mwanza kwenda duniani.
Neno la mwisho basi kwa wadau.
Kwa wadau mimi nawashukuru, napenda kushukuru mchango wa wote wanaosaidia media, washikaji wote, wadau, hivyo. Lexonia Music.
Shukrani.